Gabale. Kweli vile chairman anasema ninawafanana, mimi ni mmoja wenu, na nasema asante kwa rais wetu kwa sababu maendeleo kama hii sijawahi fikiria kama atapatikana kwa sehemu ya wafugaji, na leo imefika kwetu nyumbani.
Maasha Allah.
Kwa hivyo mimi nimefurahi.
Karibu, karibu.
Na kwa hivyo mimi kama CEO ya NLC, mimi ndo naangalia mambo ya malipo, chairman yangu akipitisha inakuja kwangu. Kwa hivyo hakuna mtu atawadhulumu nikiwa kwa hiyo kiti, sivyo?
Waxay tiri ani NLC aan u shaqeeyaa, dadkii madaxda NLC dhulka waxa uu siin lahay anaa u shaqeeyaa. Insha Allah hal ruux lama dulmayo, dadko idil xaqooda waa la siinaa, anaa u taagan.
Kwa sababu mkipata, hata mimi nimepata. Unajua chairman, kuna ile appointment inakujanga yako binafsi na pia ya community. Kwa hivyo hiyo kiti nikikalia si ya mwanasiasa ya Madam Sofia, lakini tunasemanga unaangalia nchi yote, lakini unaangalia nyumbani pia. Kwa hivyo hapa ni nyumbani, na nawahakikishia kwamba
Waxay tiri meeshan waa Allah, nin kasta waxiis waa la siinaa, wax rafaadni arkaysiina male.
so, tutafanya kazi pamoja, hakuna wasiwasi. Kwa hivyo maendeleo kama hii ikifika kweli itafaidi sisi wote, na kama kuna tatizo, kama siku ile kulikuwa na mkutano Jumatatu, chairman Wangai engineer, mimi sikuwa nafuatilia hiyo mkutano kwa sababu naendelea kupata simu kutoka DPP, napata simu kutoka Honorable Sofia, na mimi nataka kusema asanti sana kwa DPP mwenyewe, kazi yake ni ngumu na yeye ako very busy, lakini ametenga hiyo wakati kuhakikisha ya kwamba
Waxay tiri insha Allah wixii oo welwel qabo iyo wixii kale kudi DPP uu isoo wace, waan isla shaqaynaynaa insha Allah, nin kasta uu qanca.
hiyo mlikuwa nayo siku hiyo, mule kelele mlikuwa mnapiga hapa, Honorable Sofia anapiga, Senator Haji anapiga, DPP anapiga. Hiyo inamaanisha viongozi mko nayo kule Nairobi pia iko na interest yenu kwa mioyo yenu.
Waxay tiri waxaan ku imaanay qaylidii Mama Sofia, DPP telefoon meel kastay ka rideen, qaylidoodaan ku imaanay, insha Allah waa lila fiirinaa.
Na watu wakiwa na vijana kama hii katika serikali, mnafaa kuwashikilia pia, wasikuwe na wasiwasi katika kazi yao, kwa sababu hata nyinyi mnafaa kutengeneza kazi ya serikali hapa nyumbani.
Insha Allah. Waxay tiri madaxweyniin haddii wiilasha aad dhasheen Nurdiin iyo kamid ah inaad gacanta qabatiin, wada shaqaysiin oo horumar wada gaarno aan rabnaa.
Kwa hivyo nimeshukuru, asanteni sana. Inshallah taala siku itafika, malipo itakuwa sawa sawa, hakuna wasiwasi.
Bye.
Basi tumemaliza.